Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inawaletea Huyu Ndiye Samia Suluhu Hassan.
Moja, makofi mengi na vigeregere. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafungua kiwanda hiki cha Biosustain.
Bado tupo Simiyu na leo tunaanzia hapa Meatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Simiyu. Waswahili husema kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Waswahili hao hao wanasema umoja ni nguvu. Na kwa msingi huo, serikali inashirikiana kwa karibu na sekta binafsi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Sekta binafsi kupitia viwanda ni muhimu kwa maisha ya Watanzania. Viwanda ni ajira, viwanda ni fursa, viwanda ni uchumi.
Faida zilizopo hasa kwa Meatu kwanza ni uwekezaji ambao utatuwezesha kupata mapato katika sehemu yetu ya wilaya ya Meatu, lakini pia tija nyingine ya pili ni kuweka ajira kwa wakazi wa Meatu. Tukiwa kama wamiliki wa kiwanda hiki, ujumbe wetu sana sana ni hamasa, ni kuweka katika nguvu kazi kwa wakulima ili tuweze kupata wapate kuhamasika zaidi kwa ajili ya kuboresha zaidi kilimo cha zao la pamba ili tuweze kuwekeza kwa nchi yetu Tanzania na kuweza kupata wawekezaji wengi zaidi na kuweza kupata ajira za kutosha katika taifa letu.
Faida ya kiwanda hiki wakulima kubwa kabisa ni kuongeza tija katika zao letu la pamba. Wawekezaji wanakuja kununua pamba kutoka kwa wakulima. Lengo kubwa ni kuongeza tija katika zao letu, vile vile kuinua maisha ya wakulima kiujumla.
Kupitia hiki kiwanda tunanufaika nacho kwa ajili ya mahitaji yetu ya kifamilia, pia tunanufaika nacho kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanatukabili, kwa mfano kama afya yanatusaidia, lakini pia tunanufaika nacho kwa ajili tuwezesha sisi ambao tunafanya kazi humu kuweza kufungua biashara sehemu zingine kwa ajili ya kupanua wigo zaidi. Lakini pia cha kuomba zaidi kwa Mheshimiwa Rais, kwa hii Meatu tunaomba atusaidie sana kwa upande wa maji ili aweze tuendelee kuishi kwa sababu ni sehemu ambayo ni pakame sana.
Kiwanda cha Biosustain kilichopo wilayani Meatu katika mkoa huu wa Simiyu kimefungua fursa muhimu ya wananchi wa Meatu na Watanzania kwa ujumla. Na haya ni maombi ya wananchi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mimi nilikuwa kibarua, nilikuwa nafanya kazi kama msaidizi wa mafundi ujenzi. Nimefanya kazi kama kuchimba msingi, kazi mbalimbali za ujenzi, lakini baadaye nikapata ajira kama msimamizi wa mazingira. Tunaomba tu kwa namna nyingine, kama uwezekano upo, viwanda vingi viongezeke ili hata ambao hawajapata ajira kwa nafasi hii ya sasa hivi ya kiwanda hiki waweze kupata ajira pia. Lakini sio kwa mama tu, hata wa baba, wa vijana, wa kike na wa kiume wananufaika sana na kiwanda hiki cha Biosustain.
Sajadi Gulam pamoja na kaka yake ni wamiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kijulikanacho Biosustain. Hapa wanashukuru ushirikiano uliopo kati yao na serikali katika kuhakikisha kuwa sekta ya viwanda inaleta tija kwa taifa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa toka alivyokamata yeye serikali ni kwamba ametufanyia uwepesi sana kwenye sheria za kibiashara na anaendelea nafikiri Kurekebisha kwa sababu ametuma tume yake ambayo inapita. Kuna vichangamoto ambavyo vilikuwepo kwa miaka ya nyuma, tunaona kwamba anaendelea kuvitatua na jinsi anavyotufanyia, na sisi tunafurahi kama wafanyabiashara kwa sababu tunapata maendeleo, yani tunaona kwamba sasa tunaingia kwenye biashara vizuri na tunapata uwezo wa kufanya biashara, sio kama wakati wa nyuma. Tungependa zaidi kama angeweza kutusaidia Mheshimiwa Rais na timu yake kwamba hapa kuna barabara ambayo kidogo inakuwa changamoto kwetu, kwa maana ukitoka Meatu kwenda Singida ili uweze kwenda zako Dar es Salaam kupeleka Robota, kwa njia hii tunatumia kama kilomita 185, lakini hii njia kidogo korofi, kwa hiyo tunapaswa tuzunguke. Ukizunguka tunapata karibu kilomita 450 mpaka ufike Singida. Kwa kuna tofauti ya karibu kilomita 250 kwenye mzunguko mzima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia na tukiwa hai, basi tunamuomba sana Mheshimiwa Rais atusaidie kwa hilo.
Mapema akizungumza mara baada ya kuzindua kiwanda cha Biosustain, Rais Samia ameipongeza sekta binafsi kwa mchango adhimu kwa maendeleo ya taifa.
Kiwanda hiki kinachochakata pamba, mbali na kutengeneza ajira, kitapanua soko la wazalishaji wa pamba wa hapa wilaya ya Meatu. Soko liko pale, na ndio madhumuni ya serikali kupeleka viwanda maeneo mbalimbali. Nimeelezwa kwamba uwekezaji katika kiwanda hiki umezalisha ajira za kudumu 375 na ajira za muda 880. Hili si dogo. Muhimu zaidi, wawekezaji wa kiwanda hiki wanakusudia kupanua uwekezaji wao kwa kuongeza kiwanda kingine chenye thamani ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya mbegu za pamba na alizeti. Haya ni maendeleo makubwa sana, nami nawahamasisha wawekeze zaidi. Ndugu wananchi, serikali inaendelea na jitihada za kuvutia viwanda katika wilaya ya Meatu na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Kwa sasa Meatu ina viwanda vikubwa vitatu, viwanda vidogo 148 na viwanda vidogo sana 268 vilivyotoa jumla ya ajira 1342. Niwahakikishie wawekezaji wa viwanda, kikiwemo kiwanda hichi nilichokifungua asubuhi, kwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kukuza viwanda vya ndani. Aidha, nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuzalisha pamba na mazao mengine ili kuendelea kupeleka mali ghafi inayotakiwa kwenye viwanda hivyo vilivyopo na kuzidi kuvutia viwanda vingine. Niwapongeze sana wakulima kwa juhudi zenu kubwa zilizowezesha uzalishaji wa pamba katika halmashauri ya Meatu kuongezeka.
Kuna msemo usemao afya ni mtaji. Msemo huu unasadifu ukweli kuhusu afya. Kwa kulitambua hilo, serikali katika mkoa wa Simiyu imejenga miundombinu mbalimbali ya afya ikiwemo jengo la mama na mtoto, hospitali ya rufaa ya mkoa, ukarabati wa hospitali ya halmashauri ya mji Bariadi pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya Bariadi. Hapa Itilima kwa mfano, ujenzi wa hospitali ya wilaya ni ukombozi kwa wanaitilima, ni ukombozi kwa wakazi wa Simiyu na ni ukombozi kwa Watanzania kwa ujumla.
Tunamshukuru kabisa Samia tuletea na hospitalini hapa tunapata huduma.
Samia mama, tunakushukuru kujenga hospitali hii, watu wanakuja wote kuhudumiwa, na nakuomba uendelee kusonga mbele.
Rais Samia Suluhu mama, tunamshukuru sana kwa kutuletea hospitali, tunahudumiwa vizuri na wahudumu ndio vizuri, wanatupokea, hawana choyo na mtu.
Nimekuja juzi hapa nilikuwa najisikia tumbo linauma kama uchungu hivi, lakini wakina dokta wakanipokea tu vizuri. Niwashukuru wakina dokta wote, pia na Mama Samia namshukuru kwa kutuletea huduma karibu.
Huduma za sasa hivi ni nzuri. Tunamshukuru Mama Samia, kazi anayoifanya, kazi iendelee. Mpaka hivi tunamshukuru na tunamwombea tena, Mungu amjalie aendelee kutusaidia tena na tena na tena, na ikiwezekana tuongezee wauguzi katika kituo chetu cha afya hapa. Zamani ilikuwa ni shida Matibabu shida, sasa hivi madawa unayapata hapa hapa, lakini zamani ilikuwa ni shida. Unafika uende huku uende huku uende huku, lakini sasa hivi unakuja moja kwa moja unakuta madaktari tu wamenyoka. Unaenda hapa unaenda hapa, unapokea watu ende hapa mzee. Tunashukuru sana kwa kazi aliyofanya rais wetu kuboresha kituo chetu cha hospitali ya Nguno.
Sisi vijana bila kuwa na afya nzuri, kwanza hatuwezi tukatekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nashukuru kwa kuwepo wa huduma za kiafya hapa, kwa maana tunapata matibabu bila changamoto yoyote.
Huduma bora za jamii ni msingi wa maendeleo. Jamii inayopata huduma bora ni jamii inayojikita katika shughuli za uzalishaji muda wote.
Kwa hospitali hii imekuwa ni chachu ya mafanikio kwa eneo la huduma. Ni moja ya hospitali mpya katika wilaya hii. Kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo watu wengi wa Itilima walikuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 40 kwenda kuitafuta huduma hii wilaya ya jirani ambayo ni wilaya ya Bariadi mji, ila kwa sasa wanaipata ndani ya wilaya yao ya Itilima. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Huduma hizi za kibingwa zinapatikana hapa. Pia tumshukuru pia kwa kuendelea kuwaruhusu madaktari bingwa ambao wameendelea kutembelea halmashauri zote kutujengea uwezo. Ni kitu kikubwa sana, jambo kubwa sana, wameendelea kutujengea uwezo mpaka sasa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba huduma hiyo iwe endelevu, angalau huduma za kibingwa ziendelee kupatikana pia na kwenye hospitali za wilaya.
Kuhusu afya, baada ya kuzindua hospitali ya wilaya ya Itilima, Mheshimiwa Rais Samia alisema kuwa serikali imejidhatiti kuweka miundombinu bora ya afya ili kuondoa changamoto mbalimbali katika sekta ya afya kwa kujali afya za Watanzania.
Ni hospitali nzuri na ya kisasa. Lengo ni kuwasogezea wananchi huduma za afya karibu nanyi.
Rais Samia akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara kwenye kiwanja cha stendi ya mabasi Itilima, aliwahakikishia kuwa serikali yake imejikita katika kuwahudumia kwa kuwapa huduma bora za kijamii.
Lakini pia ndugu zangu, natambua kwamba tumejitahidi sana kwenye miradi ya maji, lakini bado maji hayajaenea kote. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tunalitambua hilo na tunafanya jitihada kuleta mradi mkubwa wa kutoa maji ziwani na kusambaza ndani ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na hilo pia. Umeme tunakwenda vizuri, tumemaliza vijiji, tunakwenda kwenye vitongoji na usambazaji unaendelea. Ndugu zangu wa Itilima, niwahakikishie serikali ipo kuangalia ustawi wa wananchi wake, na hilo ndilo tunalolifanyia kazi. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuleta maendeleo. Maendeleo ni hatua kidogo kidogo, maendeleo yatakuja na tutafikia ile hali ambayo wamefikia wenzetu. Serikali kitajenga ya kiwanda cha vifaa tiba ambacho kitajengwa hapa Itilima, na hichi kitahudumia Tanzania nzima, lakini kinakuja kujengwa hapa Itilima. Na kama nilivyosema, na washukuru kwa kuweka maeneo ya viwanda. Lakini vile vile nakumbushwa hapa kwamba serikali imetoa bilioni 8 kama tulivyofanya kwenye korosho, tumetoa kwenye zao la pamba kama ruzuku bilioni 8. Lakini pia kuna eneo tunakwenda kujenga eneo la viwanda kwa ajili ya pamba. Kuna ekari 1000 tayari wilaya imeshatenga, tunakuja kuweka viwanda vya kuchakata pamba.
Kukamilika ujenzi wa majengo ya huduma za mama na mtoto maternity blocks kwenye hospitali za rufaa nchini ikiwemo Simiyu ni mafanikio mengine katika sekta ya afya, ikiwemo kuongezeka kwa idadi ya vifaa tiba vya afya ya uzazi, mama na mtoto. Maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni uwekezaji katika miundombinu ya upasuaji kwa wajawazito, dawa za uzazi salama, pamoja na uwepo wa mfumo wa rufaa dharura kwa wajawazito M-Mama. Haya yote yanaendelea kufanyika kwa ufanisi kiasi cha kuimarika kwa uwajibikaji wa watendaji katika ngazi zote za utoaji wa huduma ya afya. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.